Okay, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Leo tumekuja paka huku Chalinze kwa ajili ya kumsupport MC Pilipili. MC Pilipili, habari zako?
Njema kabisa.
Kwanza nikupe hongera kwa hiki kitu ambacho ulichokifanya. Of course si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Process nzima paka kukamilisha jambo kama hili inakuwaje?
Kwanza tuna mtuma mtu kama mlivyoona yule MC Mkwinda ni moja kati ya vijana wangu ambao tuko nao katika grupu letu hili kubwa na huduma yetu hii kubwa ya upendo wa Mungu kwa watu wote kwenye sehemu ya Love Campaign au kampeni ya upendo. Kwa hivyo tulimwagiza akaja huku, akaja kuangalia na alivyoona mazingira akauliza mahitaji na akatuambia mahitaji. Kwa hivyo baada ya kurudi, mimi ni mtu ambaye Mungu amenijalia kwenye kuwa maarufu kwa kutengeneza jina. Kwa hivyo kwenye kutumia jina langu kusaidia watu wengine. Yaani nimeamua nisimame nitumie jina langu, niombe watu wenye michango, niombe marafiki ambao wanaweza wakani accompany na kusimama pamoja na mimi. Wapo watu ambao wametuma 1000, wametuma 2000, wametuma 300, wametuma 400. Kwa hiyo sisi tumekuja kutoka tunachukua gari na leo umeweza kuja. Na mimi kwa sababu ya ile kuwa MC wa taifa, wapo watu ambao wametoka Zanzibar, wako watu ambao wametoka Dodoma, wako watu ambao wametoka Morogoro ambao wamekuja kwa ajili hii na wamepiga hatua nzuri. Kwa hivyo mara nyingi nikishapata kama hao nawaambia kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Instagram, kupitia kwenye status sometimes na watu wapo, unajua watu wema wapo. Yaani usione hivi sijui mtu kajiua, sijui kuna wezi, sijui kuna wachawi, watu wema bado wapo Tanzania na wapo wanachangia. Na hata hivi sisi tunavyofanya hivi kabisa ni marafiki zangu. Yaani mimi kwenye mchango wangu kwenye hili tukio ni jina. Yaani ukitoa jina sina kitu nimefanya. Yaani ni jina tu, ila nasimamiwa na marafiki na wafanyabiashara na ndugu na watu ambao nakuwa nao karibu, wanajitoa tu kwa sehemu tofauti tofauti na wanafanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Pengine watu wanaweza wakashangaa imekuwaje mpaka MC Pilipili kuwa mchungaji. Ni kitu gani hasa kilikuvuta hasa hasa kwa upande wa pili mpaka unafanya mambo makubwa kama haya?
Mimi unajua nilikuwa mchungaji hata kabla sijawa MC, isipokuwa sikuwa naonesha. Yaani mimi nilikuwa mchungaji kwenye kanisa mojawapo Dar es Salaam, na nilisema kupita kule Dar es Salaam, I mean Dodoma. Nilikuwa mchungaji kule Dodoma na nilikuwa mara nyingi tu nilikuwa nakaa, na ndio maana hata kuna kijana wangu mmoja anaitwa Lumato ambaye alikuwa mnani mpiga picha yangu, yule anaweza kupa story. Yaani mimi miaka 5, miaka 6 naenda naye kwenye makanisa na hubiri kabisa na nirekodi vizuri, isipokuwa tulikuwa tu amplify zaidi. Umeona? Kwa hiyo ni kama nilikuwa nafanya usanii na sanaa 80%, mambo ya huduma na kazi ya Mungu nafanya 20%. Kwa hivyo currently ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu 80%, lakini bado yani ile kuwa MC wa taifa, kuwa mshereheshaji bado ipo. Na ndio maana hata leo tunavyomaliza hapa usiku na harusi na kuwa MC. Umeona? Na hata Krismasi tuna show kubwa Makambako ambao nafanya comedy. Ingawa itakuwa ni gospel Christian, lakini tuna show kubwa sana ya comedy Makambako siku ya Christmas ya mwaka huu, ambao pia sehemu ya mapato ile tutaitumia pia kusaidia watu wengine wasiojiweza. Kwa hivyo nilikuwa hivyo na Mungu alishaniita hivyo kabla, na pengine yeye mwenyewe ndiye aliamua niwe maarufu kwanza ili anitumie kwa namna yake, kwa purpose yake kubwa. Kwa hiyo yes, ya kuweza kusimamia hiyo huduma ya upendo na hilo kanisa la upendo ambalo tuko nalo.
Okay. Maneno yamekuwa ni mengi katika mitandao ya kijamii ambaye ya kuvunja moyo, wengine wakiwa hawaamini kabisa kwamba MC Pilipili ni mchungaji. Hii huwa inakukata kwa kiasi gani na vitu vikubwa kama hivi ambavyo unavyovifanya?
Unapofanya jambo jema katika maisha yako usitegemee kuwa supported na watu na usitegemee kuwa watu watakupiga vigelegele. Katika jambo lolote ambalo utaanza kwa kushangiliwa mwanzoni, ujue litaharibika kesho. Katika jambo lolote ambalo utaanza kwa watu kukutia moyo mwanzoni, ujue kesho linaharibika. Lakini jambo lolote ambalo linaanza kwa kuzomewa mwanzoni, kesho ndo linakuja kuwa kuu. Na ndio maana kuna sehemu moja katika Biblia ilisema jiwe waliolikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Umeona? Maana yake waashi walilikataa lile jiwe mwanzoni. Umeona? Yaani unaanza sasa hili, sasa hili, hili vipi sasa? Kesho ndo hili hapa ile. Kwa hivyo mimi haikunichanganya hata nilivyoamua kuwa MC, yani nilivyoamua kuwa mchekeshaji, nilivyosema jamani naacha ualimu na kuwa MC wa taifa, nitajulikana Tanzania nzima. Watu, haiwezekani wewe, itatokeaje? Uongo huo ni uongo bana. Naipendaga sana hiyo. Uongo huo ni uongo. Naambia jamani mimi nitakuwa MC.
Nitakuwa MC wa taifa, watu wote watanijua. Hapana, hamna, haiwezekani bwana, ni uongo. Lakini leo hii mimi ni MC wa taifa, umeona eh? Leo mimi ni mchekeshaji wa taifa na watu wote wananijua. Umeona, hata nilivyoamua jamani, naoa na ayo aoi, wasanii waoe ayo, lakini nimeshaoa mke mkali, watu ya zai zai zai. Sasa mtoto mzuri anaitwa Elfina. Kwa hivyo watu wote unapoanza jambo jema wataanza kwa kusema vibaya, usikate tamaa. Na ndio maana mimi nilivyosema nakuwa mchungaji, hapa uongo huo, ni tapeli bwana, ni uongo. Sasa unakuta mtu huyu ameamua kuwa mchungaji sababu anataka kutengeneza hela. Sasa wewe kama umeona hiyo ni kutengeneza hela, kwani wewe sio mchungaji? Tu wachungaji wengi tu. Hivyo itakuwa fresh. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikipokea, lakini nimejifunza kuwa na ngozi ya mamba na kuendelea kwenda. Nime develop uwezo wangu mkubwa sana wa kuziba masikio ninaposikia maneno ya watu na kufata kile ambacho Bwana ananiambia.
Okay. Mtu anaweza akajiuliza MC anajigawaje? Sasa hivi hivi ni MC, ni mwalimu, ni mchungaji, ni mchekeshaji. Hivyo vyote unawezaje kumanage na bado ni baba wa familia?
Yes, you do one thing at a time. You do one thing at a time. That's why hata wewe hapo unaweza kuwa na boyfriend na pia ni mtoto wa nyumbani, wewe lakini pia ni mfanyakazi, la pia una best yako. Umeona kwenye kila muda, yani kila muda wa kufanya jambo fulani unafanya jambo fulani. Umeona? Kwa hivyo mimi kwenye jambo, na mimi pia ni mdau wa afya, ni mdau wa maendeleo, ni mwenyekiti wa NGO hiyo ya Pilipili Foundation, lakini ni mchungaji pia wa kanisa. Kwa hiyo kisa nafanya ni kwamba mimi na wasaidizi pia. Yaani mimi unavyoona hivi ni mchungaji wa kanisa la Upendo, lakini kuna dada mmoja siko wapi hapa Jacob, lakini ndo mchungaji, umeona, msaidizi. Kwa hivyo mimi sio mara zote nakuwepo kanisani, lakini anaongoza na kusimamia na ni kila kitu. Lakini pia hata kwenye foundation yangu hii ya huduma ya upendo, unaona na kijana anaitwa MC Mkwinda ambaye naye pia anasimamia, ambao anaweka vizuri. Umeona leo hii mimi ni MC pia, umeona, wa taifa kama nilikuwa Makambako, leo inaenda kwa MC kesho kutwa itaenda inaenda kwa MC Dodoma pia, ambao zinaendelea tuna nako vizuri, ambazo mimi akipiga simu naiandika siku naiweka vizuri naipanga at a time. Unaona leo kuanzia asubuhi nimekuja mpaka huku mpaka muda huu tunarudi, tukirudi navaa suti na kuwa MC. Na jiandaa kesho napumzika naenda kuhubiri. Na nini naenda vizuri wiki ijayo naenda Dodoma na kwa MC, huku mambo mengine yanaendelea. Kwa hivyo katika maisha ni bora kufanya kila kitu unachokifanya kifanye kwa wakati. Umeona, kukifanya kwa wakati wake, hamna kitu ambacho anashindwa. Mungu ametuumba binadamu kwa uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo, isipokuwa sisi wengi ni wavivu. Ndio maana mtu anaweza kafanya jambo lake analofanya yeye ni masaa 2 kwa siku. Masaa mengine yote analala, yote. No, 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 you don't have to. Umeona, kabla hujafa toa, yani die empty. You see, die empty. Embu kufa ukiwa mtupu. Chochote ambacho unaona unaweza ukifanya kwenye dunia hii kifanye. Umeona, huwezi jua kitu gani kitakutoa. Umeona, ndio maana kama unaweza kuwa mwigizaji, kama wewe tena, yani ni mtu ambaye unakaa nyuma ya kamera, but you're very beautiful. Yani kopi ukiangalia ni hatari huko, yani kama wewe mwenyewe ndio Bongo Movie. Yani mimi kuona naona Jacqueline Wolper na nani. Kwa hiyo igiza, igiza, nani, chukua video, huwezi kujua. Kuna mfano mmoja mzuri wa Yesu aliotumia, alikuwa anaeleza mpanzi mmoja alitoka akatupa mbegu zake kwenye miamba, akatupa zingine sijui kwenye udongo mzuri, akatupa zingine kwenye miba. Ndivyo inavyokuwa katika maisha. Usifanye kitu kimoja tu. Fanya hichi, anza biashara, anza jambo fulani, anza kitu, huwezi kujua kitu gani kitakaposimama. Kitu fulani unakisimamia hicho, unakiweka makini, kinaenda, kwa sababu huwezi jua kitu gani ambacho kitakutoa. Lakini Mungu amembariki binadamu na uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi, isipokuwa watu wengi ni wavivu kufikiri na wavivu kufanya, na ndio maana unakuta mtu anafanya kitu kimoja tu mpaka anakufa, na ni kidogo sana. Yep.
Okay. Tukihamia kwa upande wa pili ni mchekeshaji. So far tasnia hii ya uchekeshaji amini wa filamu ina ugumu kiasi gani? Yaani kumchekesha mtu at the time akuone kanisani unampa neno la Mungu, alafu uje kwenye stand up comedy unamwambia kitu acheke. Ina challenge kiasi gani?
Ucheshi unajua ni tabia ya mtu. Yaani ucheshi ni tabia ya mtu, ni it's a feeling that you have unapopanda kwa watu na nini. Kwa hivyo sio kwamba watu ambao ni Kristo hawataki kucheka. Sio kwamba mtu anahubiri hataki kuwa mchekeshaji. Hamna, unapiga tu. Mimi hata kuna mchungaji mmoja nampenda sana, anaitwa Pastor Mgogo. Yule Mgogo bwana ananifurahisha sababu anachekesha sana. Umeona yeye akiwa anahubiri anachekesha sana. Lakini pia kuchekesha ni kitu kinachosaidia kufundisha. Yani hata mimi nilivyokuwa mwalimu, yani watoto walikuwa wakosi darasani nilipokuwa mwalimu pale Jubilee School. Wakiulizwa kwa nini ukosi, anasema pamoja na kufundisha anachekesha sana. Kwa hivyo yes, kwa hivyo mimi hata kanisani, yani watu wanacheka lakini wanajifunza. Kwa sababu mimi ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu. Yani ni kitu ambacho Mungu amenipa kwenye neno la Mungu. Na ndio maana hapa karibuni tutaanza kuzunguka Tanzania nzima, ambao tunaweka matente makubwa, tunapiga na mimi kama nilivyosema, huduma hii sisi ambayo tunayo ni huduma ya watu wote, ni huduma ya upendo wa Mungu kwa watu wote. Kwa hivyo si tu tunakuwa na dhehebu fulani au sehemu fulani, lakini tukija tuna madhehebu yote, watu wa makanisa yote wanakuja, wanafanya na tunawapa. Kwa hivyo ina ugumu kwenye usipowajua audience, lakini mimi nikiwajua audience wangu naweza kujua hawa vitu hivi havitakiwi. Kwa mfano siwezi kutoa story kuhusu walevi labda au kuhusu nini nikiwa kwenye watu wa kanisani. Nikiwa kwenye watu wa kanisani na comedy fulani za aina yao. Nikiwa kwenye watu wa miaka hii na miaka hii na comedy fulani za aina yao. Iko vizuri. Kwa hivyo sasa hivi nafurahi sana. Ndio maana show yangu ya kwanza ya comedy za Kikristo inaitwa Gospel Comedy itakuwa Makambako.
Okay.
Makambako kwenye ukumbi mkubwa pale Makambako, siku ya tarehe 25, siku ya Christmas. Yes.
Okay. So far kwa kumalizia, una neno gani ambalo unaweza kuambia mashabiki zako, waumini wako kanisani na watu wengine ambao wamekuwa wakisupport katika nyanja tofauti tofauti?
Cha kwanza mimi nasema kwamba ni upendo, waipende nchi yao, wampende na kumwombea Mheshimiwa Rais. Kila unapoamka jitahidi sana kwenye vitu ambavyo unaviombea. Ukiwa kwenye chama chochote kuna rais mmoja, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Unapoamka muombee afya njema, muombee umri mrefu, tumuombee hekima, kwa sababu yule mama anaamua kwa niaba ya nchi. Yaani akienda kwenye vikao huko kwao, I mean, akienda kwenye vikao huko nje ya nchi, wanasema hey, Tanzania, what do you say about Tanzania? Wakati huo wewe unafua huku unanielewa, yeye anaongea kwa niaba yako. Okay. Sasa mtu huyo bwana lazima umlinde. Mtu huyo lazima umlinde. Umeona, mwambie Bwana namzungushia ulinzi Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu ninamuombea afya njema Mama Samia Suluhu Hassan. Baba ninaomba umtangulie kwenye kufanya maamuzi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anaamua kwa niaba ya nchi. Akiamua vibaya nchi imezama. Akiamua vizuri nchi imeenda. Kwa hivyo hilo mimi nataka liwe jukumu la kila mtu wa kila kabila, wa kila dini na pia wa kila chama. Umeona, hata uwe upinzani bado kiongozi wenu sio rais wetu. Rais wetu ni Samia Suluhu Hassan. Hata kama ukipendi chama alichopo, lakini muombe yeye, maana yeye ndo yupo juu. Na mimi mara kwa mara kila ninapoamka napiga magoti, namuweka mbele za Mungu, naomba Mungu aendelee kumsaidia, ampe maisha marefu, ampe afya njema, ili mama yetu aendelee kusimama na kutusaidia kwenye kufanya vizuri. Lakini pia kila napata nafasi nzuri sana ya kutoa mawazo yangu natoa. Kwa hivyo kwenye kila Mtanzania ajue nchi ni ya kwake. Nchi ni kwake. Na nimefurahi mama na mfumo mzuri wa demokrasia. Unaweza kaeleza jinsi ambavyo unajisikia vizuri kabisa na wanasikia. Na ndio maana unaona juzi watu tumeongea tozo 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 tozo. Umeona kikao cha chama kimekuja, kikao cha chama ambacho mama ndio mwenyekiti, wametoa mwongozo pale. Kwa hiyo mama yupo anasikiliza vizuri. Hata kwenye hii sisi tunapotoka kusaidia watu wasiojiweza, umeona hata kiongozi ameshukuru. Mama ametoa, Dr. Gwajima ambaye ni waziri wetu wa nani wa wizara hiyo ya kusaidia, ambayo ni jicho la mama pia kwa watu wasiojiweza. Kwa hivyo hicho ni kitu kubwa. Ipende nchi yako, jipende wewe mwenyewe na onyesha jinsi ambavyo unampenda Mungu kwa kusaidia mtu mwingine ambaye yupo katika hali ya chini.
Bana, asante sana.
Bwana, nashukuru sana.